Kuanzia hapo 1. Huyu utasoma. Okay, sawa. Ni wakati wa Yesu mwenyewe. Biblia inasema hivi, akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake. Huyo ni Yesu anafundisha. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na alipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakisha kuivunja wakamteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa Yesu. Nataka nikufungue kitu ama ufungue kitu ujue. Wakati wa Yesu, mahali popote Yesu alihubiriwa, mahali popote walisikia kwamba kuna Yesu anahubiri. Siku hiyo alikuwa ni yeye mwenyewe live. Na Biblia inasema nini? Inasema watu wakasikia Yesu anafundisha, alikuwa kwa nyumba kama hii, na watu wameleta wagonjwa wao, wameleta wenye shida zao, na wale watu walipokuwa wanabeba yule mtu, nafikiri alikuwa na stroke, hawezi kutembea, wakambeba juu ya godoro, na walipofika wakaja wakaangalia mlango, hakuna nafasi ya kuingia mpaka wamfikie Yesu. Haleluya. Hakuna nafasi mpaka wamfikie Yesu. Lakini imani yao ikaona hata kama hatutapata nafasi, sisi tutapitia kwa juu. Na ilikuwa ni imani iliyo nzito sana. Na hata kama ni wakati huu watu wangepiga kelele, wangesema hao watu wamebadilika, ama hao watu watalipa hii mabati, watalipa dari, watalipa. Biblia inasema kwamba wakaweka ngazi na wakaingilia kwa juu na wakatoboa mabati na wakavunja dari na wakateremsha mpaka mahali Yesu alikuwa yuko. Sasa hii watu wanahangaika na kutembea na kuzunguka na kutafuta, wanatafuta Mungu. Lakini kama Mungu yuko mahali anahubiriwa, tafuta kuchukua shida zako pale. Haleluya. Na Biblia inasema wale watu wanne ndio waliokuwa na imani. Huyu mtu amebebwa hana imani. Pengine kunatokea mtu aliye manyumbani ama aliye nyumbani kwenu, unapeleka mtu pengine kwenda kuombewa, pengine hukumonije kuna irumirio. Haleluya. Hawa walikuwa na imani nzito, wanakubali kuondoa, kutoa mabati na kubomoa dari na kufanya kazi kubwa ya kumteremsha mpaka wamfikie Yesu. Jibu lilikuwa wamfikie Yesu. Haleluya. Sasa nataka nikupe changamoto ambayo saa hii watu wanateseka. Watu wengi wanatafuta wahubiri, wanatafuta manabii, wanatafuta wachungaji, lakini akili yao bado haijafunguliwa kumpeleka kwa Yesu. Haleluya. Hawa watu walichukua jukumu na kuweka imani, wakasema huyu mtu tutamsaidia vipi? Sisi hatuwezi. Pengine alipelekwa kwa waganga na waganga na waganga na waganga, pengine alipelekwa kwa waombezi na waombezi na waombezi, lakini hapa Biblia inasema kwamba kwa imani yao wakakubali kubomoa na wakashuka, wakasema tunataka kumpeleka mahali Yesu yuko. Haleluya. Wapendwa, shida zozote ambazo unazopitia mpaka uzipatie Yesu, mpaka umfiki, mpaka ukuse mahali signal ya Yesu iko. Ukifika mahali signal ya Yesu iko, hiyo shida inaisha. Haleluya. Sio kama mnanielewa hapo? Sio kama mnanipata? Watu wamehangaika sana na kusumbuka, lakini hawa watu naona vile walikuwa wanafanya, imani yao, waliposikia Yesu yuko kwa nyumba na ndio anafundisha, anatoa watu mapepo, anafungua watu, anafanya miujiza mikubwa, Lakini watu walipojaa kwa ile nyumba, wakaona hawana nafasi ingine ya kuweza kupitia, watapitia kwa juu kwa imani yao. Na Biblia inasema nini? Wakatoboa dari na wakashuka mpaka pale Yesu alipokuwa. Hapo ndio kuna jibu. Haleluya. Hata kama umeshikiliwa kiasi gani, hata kama umelia tangu miaka ngapi, tangu ukisoma hapo Biblia inasema kwamba kama alikuwa na stroke, aliyepooza, unajua ni stroke. Pengine alizaliwa hivyo ama pengine ilikuwa hivyo, haijulikani sana. Lakini yani alikuwa amepooza, hangeweza kufanya lolote, ingawa kuhaukokisha. Wale watu wakapata huruma ya kumbeba. Biblia inasema kwamba akabebwa na watu wanne,